Msambweni.
Eh?
Anza
Msambweni.
Kwa nani?
chanzo, kwanza.
Kulikuwaje?
Sijui kwa si nyumba, ni nyumba ambayo haijaisha.
Eh? Ulitoka vipi hapa kuja nyumbani?
Tulienda kwenye party ya rafiki yake, yaani party ni ya mtoto tu, ya kazini yake Ble. Sasa Icha ndo alikuwa amesema kuwa ataisimamia pale ambapo hiyo party itafanyika. Na hiyo party tulienda mimi, Icha, Salimu wetu, watoto wote na kina Umi. Tukafika njiani tukampata Bili na Usendoni. Bili akaniuliza uenda wapi, mimi nikamwambia sisi tuenda kwenye party. Akasema basi hiyo party iko wapi? Nikamwambia wewe hiyo party wewe utajua tu, kama unataka kwenda tufuate. Akasema sawa, mimi nitawafuata kwa sababu hatuna fomu ya kwenda leo. Akatufuata. Tukafika kule party ikaisha mpaka saa 12. Tukaambia hao watoto wote nendeni nyumbani na barabara. Sisi twamsindikiza Nyabwana au kazini yake Ble. Kabisa Icha akapeleke keki kule kwa kina Ble. Tukafika tukaenda mpaka kule kwa kina Bili. Kwa kina Bili mpaka upite hapo kwa kina Bili ndio uende kwa kina Ble. Icha akaniambia baki hapa, maana wewe ukienda na mimi kule kwa kina Ble utopata time ya kuongea na Bili wala utopata time, yani hatutorudi nyumbani mapema. Sasa mimi ningeenda kule peke yangu, mimi ndo nitakuja haraka nyumbani, wewe nisubiri hapa hapa. Tukamsubiri Icha mpaka saa 4. Mimi nikamwambia Bili, sasa mimi siwezi enda nyumbani. Nyumbani kwetu mimi nakujua, siwezi enda nyumbani. Sasa cha kufanya tu tukamfuate Icha, kama Icha kwa kina Ble, tu tukamfuate Icha. Icha sasa kama tuweza tukaenda sote nyumbani tuweza jitetea kivyetu, hata kama tutapigwa. Kila siku watu wapigwa, lakini tutajitetea turudi nyumbani. Tukafika kule Makeblia akasema Icha alivyofika tu pale saa 12 hakukaa, alienda zake nyumbani. Nikamwambia basi Icha alikuwa ananiambia mbaki kule mpaka aje. Tukarudi nyumbani kwa kina Bili mwanzo. Bili akasema ngoja tutoe chakula tule.
Hata mamake wajua, mamake Bili.
Sijui kama yajua. Ambaye alikuwa ananiona ni ndugu yake ambaye alishikwa jana na huo Sendoni. Bili akasema ngoja nitoe chakula tule, tukala. Mimi nikamwambia sasa tutaenda hapa, akasema wewe usiwaze, nitakupeleka pahali ukakaa. Ndio hivyo
Kwa hivyo mlikubaliana mkaenda ama walikulazimisha?
Nilikuwa hajielewi. Mwambie ukweli.
alinielezea tu, mimi nitakupeleka pahali, na mimi vile nilikuwa na wasiwasi siwezi rudi nyumbani. Nikamwambia sawa twende, lakini hata sijui nilifikaje kule.
Nilikuwa hajielewi.
Kule kwa party mlikula nini na nini?
Tulikunywa juisi na visnacks vingine tu na hiyo keki peke yake.
Mbona ukabaki na Bili wewe?
Icha ndo aliniambia nibaki naye mpaka aje, nisiende naye kule kwa kina Ble, maana tukienda sote kwa kina Ble tutachelewa.
Mbwa huyu hapa sasa. Mbwa Aisha siku kaenda kabaki na Bili.
Mwambie huyu ndio alikuja.
Sasa Icha yeye alienda kwa kina Bili.
Kwa kina Ble
Kwa kina Blair. Wewe ukabaki
mimi nikabaki na Bili
kwao.
Tena alimwambia yeye baki hapo hapo.
kwa nje
Ongea mama.
Party mlikuwa mnafanyia wapi?
kwa nyanyake kule kwa mama oye,
Yuko leo.
Kwa hivyo mlipotoka pale kwa party mlienda kwa
kwa kina Bili ndo Icha ndo akaniacha pale akaenda kwa kina Ble.
Akwambia usiondoke.
mpaka leo umetoka wapi leo?
Mimi nilikuja jana huku,
Wapi? Umekuwa wapi?
nilikuwa Msambweni
Kwa nani? Mlikuwa na nani?
mimi na Bili peke yake.
Na imekuwaje leo umetoka?
Jana ndo alinipandisha gari, yeye akasema mimi hata sasa hivi ukiona mimi nakupandisha gari, lakini mimi sirudi tena kule Msambweni. Mimi ndio hivyo, hutoniona tena, hata ukienda kwenu, wewe nenda kwenu. Vile ndugu yangu jana alishikwa, wewe nenda kwenu, mimi sitaki kesi.
Jana kama saa ngapi?
Jana saa 2
Usiku. Sasa ukakuja nyumbani.
kaja nyumbani.
Kwa hivyo umekuja nyumbani jana.
Nilikuja nyumbani jana.
Si hapa lakini uko wapi?
Amekuja Likoni jana, hapa amekuja leo, sijui amelala wapi.
Jana amelala wapi?
Mimi jana nilikuwa naoga kuja nyumbani peke yangu.
Ukalala wapi?
Nikaenda moja kwa moja mpaka kule chini
Kwa nani?
Nilikuwa najaribu kwenda kule kwa rafiki yangu lakini nikasema siwezi enda.
Nakuuliza ulilala wapi?
Nilala kwa nyumba nyingine kule.
Nje.
Kwa nyumba nyingine haijaisha kule chini iliko depo.
Peke yako. Teseka huyu mtoto.
Kwani wewe kuchukua pikipiki mama, hujui hapa?
Nilikuwa na
Naogopa. Nalala nyumba ambayo haina mtu mpaka asubuhi ndo akaanza safari, ndio mpaka akachukua likede mkononi wa mwenyewe.
Na mlikuwa na gavana siku hiyo ya kwanza?
Oh, eh?
Hiyo siku mmesema ulikuwa na nani na nani?
Hiyo kama tulienda tukampata kule kwao.
Hiyo usiku.
Nilikuwa nikaa kwao.
Oh. Umesema kuna kitu mlifanya?
Sasa tutoke mama, sema kuna nyumba.
Walikulazimisha?
Alinilazimisha.
Hebu nikuulize. Wewe usiogope. Ulikuwa umeolewa?
Yeye aliniambia hivyo.
Kwamba
Mimi nitakuwa na wewe kila siku hata kama hutorudi kwenu. Lakini mimi naweza tafuta kitu chochote tukakaa sote.
Hiyo siku pale nyumbani nani alikufuata?
Wapi?
Hapa nyumbani. Hiyo mkienda party.
Mimi nilikuwa na Icha, tulienda na Icha.
So ulijua unaenda party ya nani?
Nilijua ya huyo msichana.
Mlikuwa mmepanga pia kukutana na Bili?
Bili ilikuwa hatujakutana toka ile siku katokea ile kesi huku nyuma. Bili hatukukutana ndo tukakutana hiyo on Monday.